Katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati na ile sura ya 8 na ule mstari wa 11 na kuendelea, neno la Mungu linasema, jihadharini, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako na kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo watakapoongezeka, na fedha yako ya dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri na katika nyumba ya utumwa. Ndugu yangu mpendwa, kuna watu wengi sana wanaangalia vitu vya mwilini. Wakipata fedha hawamjui Mungu tena, wakipata majumba hawamjui Mungu tena, wakipata biashara nzuri hawamjui Mungu tena. Ni wakati ambapo watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo wanavitegemea kwenye maisha yao. Kuna mtu anategemea fedha, kuna mtu anategemea nyumba, kuna mtu anategemea ng'ombe, kuna mtu anategemea punda, kuna mtu anategemea kondoo na mbuzi. Kwa sababu gani? Vitu vya mwilini vinateka ufahamu na roho ya mtu. Ndiyo maana watu wengi wameanguka kwa sababu ya kutegemea vitu vya mwilini. Mpendwa katika Kristo Yesu, mafanikio mara nyingi yamekuwa ni chachu ya kuwatoa watu kwa Mungu, yamekuwa ni chachu kwa watu kutenda dhambi. Watu wengi wameenda kinyume na Mungu kwa sababu ya maendeleo walioyapata ya kiuchumi, maendeleo walioyapata ya kifamilia. Walipopata watoto waliacha kumtumaini Bwana, walipopata wake wazuri waliacha kumtumaini Bwana. Kuna wakati walisimama wakaomba kwa machozi ili Mungu apate kuwasaidia, lakini walipopata kufanikiwa wakamwacha Mungu. Ndiyo maana Mungu ilifika wakati akawatahadharisha wana wa Israeli kwamba wajihadhari, wajihadhari wasije wakamsahau. Ndiyo maana neno la Mungu linasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake. Watu wakishafanikiwa wanashika mali kwenye mioyo yao, wanashika vitu walivyo navyo kwenye mioyo yao, wanaacha kushika neno la Mungu, wanaacha kushika njia ya Bwana na maelekezo ya Mungu ambaye amewapa kupitia kitabu cha Torati. Wanaacha mambo yote kabisa, wanashikamana na mali zao, wanashikamana na vitu vyao. Nataka nikwambie, Mungu anajua hili, Mungu anakuelewa. Hata kama unaona wewe Mungu humuoni, lakini Mungu anakuona, anaiona nafsi yake, nafsi ya kila mtu anaiona, anamtambua kila mmoja moja. Mungu anakagua mioyo ya wanadamu. Akikukagua moyo wako, anaona ni moyo ambao umeazimia kumwacha yeye Mungu aliye hai, ambaye amekuokoa katika hali ya dhambi, ambaye amekuokoa katika hali ya hatia ya dhambi, akakuleta katika pendo la mwana wake ili upate kumtumikia na usimsahau tena. Angalia, mafanikio isiwe chachu ya wewe kumtenda dhambi Mungu. Mafanikio isiwe chachu ya wewe kumwacha Mungu. Watu wengi walipofanikiwa wamemwacha Mungu. Watu wengi walipofanikiwa wamemkufuru Mungu. Watu wengi walipofanikiwa wamembeza Mungu aliye hai. Nataka nikwambie, mafanikio ulio nayo si kwa sababu ya akili ulizo nazo, si kwa sababu ya nguvu ulizo nazo. Kila kitu unachokipata kwenye maisha yako ni neema na kibali cha Mungu ambacho anakiachilia kwa wanadamu. Hivyo na wewe kama mwanadamu, Mungu aliamua kukuachilia neema na kibali kwako ili upate kufanikiwa. Inapofanikiwa roho yako, ndipo Mungu anakufanikisha na mwili wako. Tazama vitu vyote ulivyo navyo ni neema na kibali cha Mungu. Roho ya kumsahau Mungu inatokana na mafanikio. Watu wengi wanapofanikiwa, huu mafanikio huja na roho ya kumsahau Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, inamekupasa kuomba na kumtumaini Mungu kila wakati.
Kumheshimu Mungu katika hali ya kupata na katika hali ya kukosa. Unatakiwa utambue kwamba unapokuwa na vitu, unapewa hivyo vitu ili upate kumtumikia Mungu na hivyo vitu. Unapokosa vitu, tambua kwamba katika hali ya kukosa hivyo hivyo Mungu anataka umtumikie, umheshimu, umwazimishe yeye kila wakati, kila majira. Usiazimishe mali, vitu na fedha na magari, bali azimisha Mungu aliye hai, maana huyo ukimtafuta kwanza. Ndiyo maana Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya yote mtapata kuzidishiwa. Haya mazidisho unayoyapata yasikufanye umwache Mungu, maana Mungu ndiye anayezidisha na Mungu ndiye anayepunguza. Anaweza akakupa, anaweza akaondoa. Hivyo hivyo mwana wa Mungu, imekupasa kumnyenyekea Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji, e Bwana. Ninaomba Mungu kamjalie roho ya kukukumbuka, roho ya kukucha wewe Mungu uliye hai, roho ya kukuadhimisha wewe mfalme uliye peke yako mbinguni na duniani. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunapiga vita roho zote za giza, roho zote za kuzimu, roho zote zinazoratibu dharau na kutokumcha Mungu, roho zinazomuondoa mwanadamu kutoka kwenye uso wa Bwana, zikanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, utaendelea kumsaidia huyu msikilizaji ili apate kutambua nafasi yako wewe Mungu uliye hai kwenye maisha yake. Bwana, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni Mungu wa pekee. Ni katika jina la Yesu Kristo